Uliona kabisa ni tofauti na wale marais wengine wa Marekani ambao wamewahi kupata tuzo ya amani ya Nobel, akiwemo Barack Obama mwishoni hapa. Hawakuwa wanajipigia promo, lakini yeye anajipigia promo kabisa yani, na washikaji zake kina Benjamin Netanyahu wamejitokeza kama alivyompa barua kipindi kile kwamba nimependekeza uteuliwe kwenye tuzo za Nobel. Wewe pia ulikuwa unahisi jamaa ana chance yoyote kwamba from nowhere anakuwa mshindi?
Kutoka, of course, kwanza tunaijua karakta ya Trump, ni mtu ambaye anapenda maujiko, na kutokana na majina aliyokuwepo nadhani jina lake was the most popular. Kwa hiyo kama ni kushinda, angeshinda kwa popularity, sio kwa sababu anastahiki kushinda. Na kuna watu wengi ambao wanastahiki kushinda katika listi ile. Kama ndugu yangu alivyosema, kupewa kwa huyu bibie sio bahati mbaya, ni strategic ili kuzidi kumboost katika harakati zake za kuiangusha serikali ya Maduro. Ujue wanaangalia ni kipi cha muhimu zaidi. Je, ni Trump kupata tuzo au huyu apate tuzo? Strategically ni bora yule apate tuzo, tena itaonesha kwamba nimemshinda mtu hata kama Trump. Kwa hiyo sio kazi ndogo mimi kumshinda mtu kama Trump kupata hii tuzo, kwa hiyo ni stahiki. Lakini watu wasichokijua kuhusu huyu mwanamama ni kwanza ni Mzayuni. Yeye kwanza anaunga kinachofanyika Gaza, cha kwanza. Cha pili, amesha invite, ameshamwalika Netanyahu aje afanye anachokifanya Gaza, akifanye the same thing pale katika nchi yake. Kwa hiyo hebu fikiria mtu ambaye ana huwezi ukajiita mwanaharakati iwapo unaita jeshi lingine la nchi nyingine, especially jeshi la kama taifa la blue la mtu kama Netapaka, unamwalika kabisa, njoo unachokifanya Gaza uje ukifanye na hapa. Kwa hiyo itakuonesha ni mtu muovu kiasi gani. Na hii sasa ukiingia kwenye list, kuna watu wa Sudan pale ambao wanafanya juhudi kubwa, kuna watu ambao wako Gaza ambao wamekuwa wanafanya juhudi kubwa kwa sababu ya kuokoa maisha ya watu pale, wako kwenye listi. Naomba utusaidie uangalie listi ya nominees kwenye nani. Kuna watu ambao walikuwa stahiki, na ndio maana maneno ya Rais Putin kasema Nobel Peace Prize imepoteza heshima yake kwa kuchagua watu ambao hawastahiki. Ukiniekea kati ya yule mama na Trump, wote ni kitu kimoja, lakini kwenye listi hiyo kuna watu wengi ambao ni stahiki, wanastahiki kabisa kushinda hiyo list kwa sababu wanafanya vitu vya msingi. Kwa hiyo unakuja kuelewa pia ni mwendelezo wa vyombo vya kimataifa kuwa chini ya udhibiti wa Uzayuni. Mfano, ndani ya miezi mitatu tu baada ya Urusi kuanzisha special military operations kuingia Ukraine, walitolewa karibia kwenye mifumo yote mpaka kwenye FIFA wakatolewa. Alafu pamoja na msimamo wa FIFA kwamba hatuhusiki na siasa, nchi zikawa zinaonesha support kwa Ukraine katika sehemu za mipira, raia na vitu kama hivyo. Wakati kabla ya pale watu walikuwa wakionyesha support yao kwa Gaza na Palestina kabla ya Oktoba 7, walikuwa wanazuiwa, wanapigwa fine na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna mwamko mkubwa wa kutaka kuitoa Israeli kwenye FIFA, lakini FIFA imegoma ikasema no, sisi hatujihusishi na siasa. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba hizi taasisi zimeingiliwa kiasi gani. Ukiangalia ICC na ICJ chini ya Khan ambao wametoa arrest warrant, mwisho wa siku imebanwa, imepigwa spana. Kwa hiyo unakuja kuona hizi taasisi zote jinsi gani ambazo ziko chini ya udhibiti ya mifumo ya Kizayuni. Umeipata list?
Huwa hawatoi majina hadharani, lakini ambao walikuwa wanatajwa sana ni kuna huyu anaitwa Michelangelo Pistoletto, alafu kuna Lema Shehadi, mwanaharakati wa haki za Kipalestina, na Trump, alafu kuna Imran Khan pia.
Ni yeah.
Mimi
Jaji wa nanili, si ndio au?
kuna list mimi imenipotea hapa, nilikuwa nishaipata, inaonesha watu wa Palestina,
Jaji wa
Sema Imran?
Imran Khan.
Yule daktari. Daktari.
Imran Khan.
wa Pakistani ambaye ni mwanaharakati ambaye wamejitahidi sana kumpiga spana.
Pakistani, yeah.
Huyo mama si ndio yule wa UN aliye nanili, yule mwandishi wa UN yule wa Palestina ambaye alinaniliwa.
Umeona?
Alipata shida na yeye siku kadhaa nyuma.
Yupi?
Nadhani ndo huyo mama ambaye umemsema, yes.
Huyu niliyemtaja Lema Shehad.
Yes.
Kwa hiyo
Itakuwa nadhani jina la kike hili.
Ni mwana mama.
kuna Doctors Without Borders ambao wamefanya kazi kubwa sana, tumeiona pale Palestina na kuokoa watoto na vitu kama hivyo. Na Sudan pia imetajwa, kuna wanaharakati pale, kuna baadhi wametajwa wako Libya kule na maeneo mengine, watu ambao kweli wamefanya kazi za humanitarian, lakini ameenda kupewa mwanaharakati ambaye inaonesha. Kwa hiyo ukija kwenye hili Putin mwenyewe akasema kwamba zimepoteza mvuto. Cha pili, taarifa nilizokutana nazo kabla kuja hapa ni kwamba wamesema wanajichunguza wenyewe kwa wenyewe, jopo la majaji wa Nobel. Kuna uchunguzi unaendelea kuona kama kuna sababu za walikuwa wana upendeleo au walitoa vitu kinyume na utaratibu wa tuzo zao. Kwa hiyo ukija ukiangalia ndo yale, unakumbuka wakati tunafanya uchambuzi wa uchaguzi wa Marekani kwamba wote ni wabaya, ni yupi unayemchagua yani kati ya Kamala na na hayo ni maneno ambayo hata yana reflect alichokisema Papa aliyetoka madarakani, alisema the same thing kwamba unaangalia the lesser evil, yupi ambaye ndo nani.
Chagua mbaya kidogo. Yeah.
Trump mwenyewe ambaye anagomba ana nani ndani ya miezi 6 aliyokaa, yani hii ni takwimu iliyotoka June, amedondosha mabomu mengi kushinda Biden miaka yote yote minne aliyokuwepo. Biden, Trump tangia ambaye ndo anagombania. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hizi tuzo zimekosa dira kiasi gani. Kaingia kaanzisha vita na wa Yemen ambao walikuwa hawana bifu naye. Katoka hapo kuna hiyo vita vya siku 12 naye kahusika, kaenda kushambulia kule. Kuna Venezuela kamzunguka kule, kaanzisha trade war, umeona? Hiyo deportation ambayo ni wao wenyewe wa Marekani wanasema wanachokifanya ICE ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo ukija ukiangalia track record yake, alafu ndo watu ambao wanakuwa nominated, na wakati kuna watu, hebu mfano kama Naledi nani yule wa South Africa? Naledi mpambanaji kabisa.
Nalenda padi.
Wale waliopeleka kesi ya ICJ wale wanastahiki, unaona eh? So kuna watu ambao wamefanya kazi nzuri hawajapewa nani, kwa hiyo issue imekaa kisiasa. Mwana Fuse, kama ukihitaji kuagiza kitu kutoka Marekani USA, utafurahia ninachokuambia. Nimekuwa naagiza vitu vyangu kutoka Marekani na Inland Express kwa takriban mwaka mzima. Wepesi wa zoezi iwe ni kwenda ofisini kwao Makumbusho, Mwanga Towers floor ya 3, au unamaliza zoezi zima kwa WhatsApp. Nilikwambia utafurahi maana kuna special deal kwa Wanafuse. Unapata 15% off. Ukiwaambia tu mimi ni Mwanafuse by DJ Sma, wanakupa punguzo la 15% kwa mzigo utakaoagiza kutoka Marekani. Wanafuse, kuna ofa maalum kwa ajili yako. Waambie Inland mimi ni Mwanafuse by DJSMA255 na automatically unapata 15% discount. Then tukutane kwenye comment section niambie how was your experience.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa nachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Bwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764124124 tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764124124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.